Hamjamboni na karibuni tena KenTech Construction. Asanteni sana kwa wale wanaendelea kushare, kulike na kusubscribe na kuview. Asanteni kwa kunisupport. Nawahimiza mje pamoja na mimi ili tuendelee kufunzana kuhusu mambo ya ujenzi. Nimekuwa nikifanya mambo ya ujenzi, nimekuwa nikishughulika ili niwaletee mambo mapya ili muyajue. Leo nataka tuongelee kuhusu semi permanent. Leo kuna project ya semi permanent ambayo nimekuwa nikiifanya, nimeona leo niweze kushare na nyinyi. Nimejenga semi permanent hii nyumba ni a two bedroom house spacious na iko na bedroom, store, another bedroom, corridor na sitting room. Mwenyewe alisema we do away with the veranda, hataki veranda, lakini hiyo front face ya roofing hiyo iko shaped kama veranda, iwe ukiingia already, ukiingia uko ndani ya sitting room. Sasa hii nyumba ni nyumba ya mabati 43, 43 pieces iron sheets za 3 meters dumuzas. Hii ni normal mabati, mabati affordable ambayo tumetumia kujenga hii nyumba. So, hii nyumba ni nyumba maridadi ambayo pia we nayo unaweza ijenga, ukaweza kumjenga kule ushago. Si watu wote wanajenga permanent, lakini hii stages za ujenzi hizi za semi na permanent zinasaidia kupea kila mtu nafasi ya kujenga kwa kiwango yake. Yule ambaye anataka ghorofa, tutaongelea mambo ya ghorofa, tunakujengea. Yule anataka bungalow, permanent house, standard house, yule anataka semi permanent, tunakujengea. Yule anataka gazebo ile ya nyasi pia tutakujengea. So hapa tunaongelea hii semi permanent house ya 45 iron sheets. Kwanza ukitaka kujenga semi permanent nyumba ikuwe successful, kuwe na nyumba mzuri, anza na kupanga material. Nunua mbao, tafuta miti, pasua na power saw, ukuwe na post za kutosha, ukuwe na mbao hizi frames za kutosha, ukuwe na fascia board. Hizo vitu zote zikuwe on site. Ukiwa nazo, kazi yako itatembea vizuri. Kazi ya semi permanent. Semi permanent kazi yake inafanywa na fundi wa roofing, haifanywi na fundi wa mason. Fundi wa roofing ndiye anakuja aangalie ground, akuadvise vilivyo, akuambie size ya posts refu, fupi, zile zinatoshana aje, akuadvise, alafu ujenge nyumba. Alafu sasa yule fundi wa mason yeye naye atakuja after nyumba imejengwa, na fundi huyu wa roofing akuadvise, akujengee, akuallocatie madirisha, akuwekee kila siku, aweke height ya nyumba. So yule wa mason naye anakuja anachukulia hapo, anaanza kupiga plaster, inaenda. So fundi nyumba ya semi permanent huwa inafanywa na fundi wa roofing, na fundi wa roofing hapa ni Ken mwenyewe katika KenTech Construction. Mimi nafanya kazi na mkono wangu na kuambia kitu yenye naweza fanya na kuambia nikisema, nasema nikitenda, natenda ukiona. Na ukiwa na swali tunaulizana sisi wenyewe na kujibu. Kama kuna marekebisho tunarekebishana mimi na wewe hapo hapo kwa site. Sasa hii nyumba ya semi permanent iko hapa ni ya mabati 45. Ni nyumba mzuri ambapo nimetaka kumshare na nyinyi muione. Yule ambaye anataka kuijenga anaweza ijenga. Hii nyumba tunaipea height ya standard semi permanent house. Wakati mimi najenga nyumba ya semi na consider vitu vingi. Unaweza fika mahali upate pesa huku mbeleni, uamue unataka kuchange this house from semi to permanent. Huwa niko na ujuzi ya kubomoa hii ukuta ya semi, roof inabaki. That's why naweka roof standard ikuwe ni roof kama ile ya permanent. Nabomoa hii nyumba, naibomoa ukuta, tukijenga mawe, matofali ama machine cut. Inawezekana ikawacha nyumba yako ikaipea sura mpya, inaweza pigwa semi ama baadaye ukipata matofali yanaweza kuwa yanabomolewa ukuta ikijengwa na kitu itabaki imenyoroka kabisa. Ndio maana mimi husisitiza roof ni roof, ikuwe ya semi, ikuwe ya permanent ni mzuri. Sasa tukishajenga hii nyumba Tunaiweka vizuri, tunanyorosha mbao vizuri, tunazipanga vizuri. Hata ukiwa hapa ndani ukiangalia juu unaona tu nyumba yako ni maridadi, yaani unaona tu vitu vya kufurahisha. Mabati tunagonga with care, hakuna leakage, hakuna mashitundutundu au mashimo utaona juu ya nyumba. Tunahakikisha kila kitu iko tu shwari. Hii kitu ingine tunaweka hapa juu inaitwa weatherboard. Weatherboard inawekwa kwa design ya roofing, inakuwa na kitu hapo juu tunaiweka saa zingine kama fascia board, ama saa zingine tunaweka ya chuma kama dirisha, tunaiweka inakuwa ya glasses. Sasa hii kazi ya weatherboard, unajua mimi kama fundi naijua, nitawaambia uzuri wa weatherboard. Kwa wale mumeishi kwa nyumba, kwa hoteli, kuna hizi ceiling za PVC huwa zinakuwa huko juu ya roof ikiwa heated. Hiyo heat huwa inafanya hizi ceiling zina expand na zinaanguka kwa nyumba. Hiyo ceiling mnasema ati paka ikitembelea inaanguka. Hiyo ceiling huwa inakuwa weakened na roof kukosa ventilation. So weatherboard inaongeza beauty kwa roof, alafu ina ventilate the roofing side of the house. Kuanzia kwa ukuta kwa ceiling kwenda juu huwa inataka ventilation. So weatherboard inaleta urembo na pia bado inafanya hiyo kitu hewa inaingia, flow of oxygen inaenda inakula ile carbon. Sasa heat inapungua huko juu. So ni ventilation ya roofing, it adds an extra vent. So weatherboard ni mzuri sana kwa nyumba, na ukiweka kama hii tumeweka inasaidia. Itasaidia pia kwa nyumba haijawekwa ceiling, inasaidia pia ile heat ingekuwa kwa nyumba inapitia hapa kando ya mabati na hapo juu inatoroga, nyumba inabakia ikiwa very cool. So ndio maana tunaweka hii weatherboard na tunaweka hii fascia board. Fascia board nilivyowaambia ni beautification na inazuia direct wind, zile upepo kali kuja kupiga nyumba ile inaweza ng'oka na nyumba. So mimi naendelea kuwahimiza muje hapa KenTech kwa ajili ya ushauri. Next takuwa naongelea about ceiling. So asanteni sana kwa wale mnanisupport, kwa wale mnanisikiza, endeleeni kunisikiza, endeleeni kushare na kulike. Next kesho nataka niwaletee document kuhusu ceiling, haswa sana gypsum. Gypsum mafundi wengi hawajui, lakini hapa mtapata sasa hint ya gypsum kesho. Whoever wants to put on a gypsum, tomorrow is your day. Thank you. Kindly continue subscribing, sharing and liking. Huyu ni Ken kutoka KenTech Construction. You are all welcome. Thank you.